Mwishoni mambo sio mchezo, maana kusema ukweli ligi sasa hivi imekuwa ni ngumu sana kuelekea mechi hizi za mwisho wa msimu. Kila mmoja kipa anachokipambania. Yaani dakika ya mwisho leo ilikuwa bado kidogo marehemu amng'ang'anie shehe, lakini kutokana na ubora wa kikosi chetu na mapambano ya wanayanga kutokana na kuonyesha unity ya pamoja, maana ule umoja wetu ndio uliofanya mpaka sasa hivi timu imekuwa inashikamana na matokeo yanakuwa mazuri. Mimi niendelee kuwasihi wanachama na mashabiki wa Yanga, tuendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa msimu. Hata mchezaji ukiona akakosea, si muhimu kwa muda huu na nyakati hizi sasa kuanza kuwashambulia wachezaji wala viongozi. Tupo kwenye vita kali sana ya kupambania ubingwa. Naomba sana tuungane, tuwe kitu kimoja mpaka tone la mwisho.
Allan Okello mabao 11 siku hii ya leo anafunga mabao mawili. Katika mechi za hivi karibuni, katika kila mchezo tunamwona Allan Okello akifunga magoli mawili mawili.
Yule bwana usimfananishe na Zamadamu, kwa sababu Allan Okello yani mpaka sasa hivi sijui tumzungumzie vipi. Yani in short ni mchezaji ambaye amekuja kuibadilisha klabu yetu kwenye mfumo ambao si hata tukuutegemea. Kiukweli Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia huyu kijana, uwezo anaoonyesha ni mkubwa sana, na all in all, na niwaombe sana wanayanga katika sala zetu, katika dua zetu, huyu kijana tusiache kumuombea, kwa sababu sasa hivi bwana vita imekuwa kali sana. Na ukiangalia wachezaji wengi wanacheza na mtu anayetuzunguka sasa hivi ni Allan Okello. Ina maana kuna baadhi ya mechi huko mbele ninavyoona, kutokana na uchezaji wake bwa mdogo, tukishindwa kumlinda mapema wataanza kumsumbua, wataanza kumtafutia injury. Sasa hivi vita ni ngumu, tupambane sana kumlinda huyu kijana. Allan Okello ni mchezaji mmoja.
Kuna matajiri kutokea Ulaya wanamhitaji huduma ya kijana.
Sawa, kwa sababu unaambiwa ukiwa na kizuri siku zote, hata kama wewe ni mama hapo ulipo na mrembo ambaye mzuri, kila kwenye macho ya mtu anapendeza na anavutia kila mmoja, lazima hodi zitakuwa nyingi. Mimi binafsi naomba uongozi wangu kama dau litakuwa kubwa zaidi, haina jinsi, ila ikiwezekana kuelekea msimu ujao tuna mashindano ya CAF Champions League. Ni muhimu sana kwenda na kikosi chetu kikiwa imara, tukifanya maboresho ya kuongeza watu. Allan Okello atakwenda kufanya makubwa sana kipindi kijacho. Hao wengine wanatoka Ulaya huko kuja kupiga hodi kwetu, tunawaomba sana ndugu zetu, hebu tuacheni ukijana kwa tumfaidi kwa msimu ujao. Next time itakuwa njema mkija tena.
Msimu wakija tena?
Yes, yani kwa kipindi hiki cha sasa hivi msimu unaenda kutamatika. Tunaomba msimu ujao kuelekea 2027 watuachie kijana kwa ajili ya CAF Champions League. Tunahitaji kumfaidi uwezo wake. Kuna watu ambao wako ndani chini ya kapeti, siwezi kuwataja sasa hivi. Wakija pale Dar es Salaam Young Africans, nina imani wakiungana na Allan Okello pamoja na wengine watakaobaki, tutakwenda kuwa na kikosi imara sana kuelekea msimu ujao. Malengo ya msimu ujao, nina imani kabisa timu yangu itavuka hatua ya makundi kwenda robo finali mpaka nusu finali. Hiyo ndio ndoto ambayo kubwa ipo katika nchi ya Tanzania. Hakuna timu yoyote kati ya hizi mbili au nne ambazo zinazoshiriki ambayo hata moja ishaye kufika hata nusu finali klabu bingwa Afrika. Nina imani kabisa Yanga ikiendelea kujiimarisha vizuri na kuendelea kuonyesha umoja kati ya mashabiki na viongozi, tukiwa tunaimba lugha moja, nina imani kabisa tutakwenda kufika mbali kutokana na kikosi tulichokuwa nacho kiko imara, na namuomba Engineer Hersi kuelekea msimu ujao na hata hawa vijana tuliokuwa nao, na kuomba sana bwana tutafutie namba 9 moja hatari sana kuelekea msimu ujao. Nina imani tutakwenda kushiriki klabu bingwa tukiwa imara, na wachezaji wetu tuliokuwa nao baadhi watakwenda kujiimarisha na kuwa wazuri zaidi ya hapa.
Wengi wanamfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama. Jana Mwamba amekosa penalti.
Mimi nalirudia tena hili jambo. Nilisema Zamadamu alikuwa yupo kwenye mchakato wa kutafuta mkataba. Hatimaye za ndani ambazo tumezipata, mkataba ameupata miaka miwili mpaka 2028. Baada ya pale kupata tuzo yake ya 5, niliwaambia kazi yake yule bwana imeshakwisha. Kilichobakia sasa hivi ni muda wa kurelax. Hata jana mazingira yake ya ukosaji wa penati, yale ndo maisha yake, ule ndo mpira wake. Na kuelekea game za mwisho mtaona mengi zaidi ya haya. Maana jana baada ya game kuisha tu tunamuona kijana anatoka anachechema chechema, anachechemea. Yale ndo maisha yako. Bwana Zamadamu, wewe muda wako umeshafika mwisho. Sasa hivi ni muda wa Allan Okello. Ana goli 11 na asisti zake zipatazo 7. Ni mtoto ambaye amezaliwa kwa ajili ya kukomboa mpira wa Tanzania. Na nina imani MVP kuelekea msimu wa mwisho wa NBC kuna watu wawili tu ambao nawatazama. Ni Faisal Salum ama Allan Okello. Hakuna Zamadam au kijana wa zamani bwana Chama kwenda kuchukua MVP wa msimu huu. Asahau kabisa.
Mbona mapema mnamkatia tamaa?
Serious, I'm telling you, ni yule mchezaji ambaye Lengo lake na mazumuni ilikuwa ni kutafuta mkataba. All in all amefanikiwa kupata mkataba na maisha yake mengine yaendelee. Ila kumfananisha Allan Okello na Chama ni mbingu na ardhi. Allan Okello ndio star boy na ndio star Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati.
Una kipi labda cha kuambia wale wanaomfananisha Allan Okello Starboy na watu wengine?
Cha kuwaambia kwamba huu muda wa sasa hivi ni heri kila mmoja akafanya mambo yake yaliyokuwa Yanga huko hayawahusu, na Allan Okello usijaribu tena kumfananisha na Chama, kwa sababu Allan Okello yule amezaliwa kwa ajili ya kucheza mpira, ila Chama amezaliwa kwa ajili ya kucheza Simba peke yake, na ndio uwezo wake utaishia pale pale. All in all, wanachama na wanayanga tuendelee kumlinda huyu kijana kwenye maombi yetu sana.
Tuondoke na neno Yanga bingwa msimu huu.
100%. Leo kwa mara ya kwanza nasema 100% tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC 2026. Hakuna kutuzuia na gari limewaka. Tumeanza na taa yao nyekundu, tumewawashia ya njano. Ikija ya kijani mtakuja kujuta.
100%?
100% Yanga anakwenda kuchukua NBC 2026. Sina shaka juu ya hilo na wana Yanga wengi wanatambua hilo. Na salamu ziwafikie, kila mmoja ashinde mechi zake, iwe kwa namna gani, iwe kwa namna vile, kila mmoja apambane na hali yake. Muhimu sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Asante.